Na niwaambie ule msemo anayesema kunguru akikosa nyama anaondoka na jani, ndio tarehe 21 itakavyokuwa. Mimi wallahi na hapa nichukue namba 9, mimi 9 na Solo Yanga, Godi, Mwalimu, si yule captain ya mashabiki, si yule Baraka akinizuia waje nyumbani wanipige bakole siku 4 mbele ya watoto wangu.
Unasema kwamba Bakora.
Siku 4. Yes.
Kisugu.
Mpira uchezwi na maneno. Huyu mzee anajua ng'ombe hawezi kunenepa siku ya mnada. Watu wa Yanga wanaonekana sio watu wa mpira, mashabiki sasa hivi ndio usiku kucha wanahangaika. Mimi nitake jambo langu eti Dosa Yanga anizuie. Mimi nawaambia Watanzania waje KMC tarehe 21 waje kumuona Mwamba Kisugu anafanya kazi yake. Nina sifa moja, ukinipa fullback ya kulia napiga vizuri, nikienda katikati nabadilika kwa beki na kwa midfield, nikitoka katikati kwa mbele nabadilika kwa midfield na kwa striker.
Tusubiri tarehe 21 Kisugu ndugu yangu.
Asante sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri unaoifanya, lakini tumieni vyombo vyenu hivi, waambieni Watanzania tarehe 21 mashabiki wa Simba na Yanga tuna shughuli sio ndogo, sio shughuli ya kitoto, tunaifanya katika uwanja wa KMC. Lakini pia niombe viongozi wa serikali, wana nafasi kubwa ya kuja kutuona, kushuhudia, kuona namna ambavyo kuna vipaji vikubwa katika hivi vilabu, na waone namna ambavyo Simba na Yanga sio maadui. Kuna muda tunabadilika kuwa marafiki, tunakaa, tunazungumza, tunaimba pamoja, tunacheka pamoja. Sisi utofauti wetu unakuwa dakika 90. Na tarehe 21 tunakwenda kuonyesha utofauti wa dakika 90, tunakwenda kuwapiga Yanga. Wametaka tutawapiga, hawakutaka tutafanyaje? Tunawapiga. Tunawapiga tarehe 21, tarehe 22 tunampiga Al Badri. Niwashukuru sana waandishi wa habari.